Shangaa mtu mmoja siku moja anasema alikuja hapa, asa mchungaji narogwa na nini, nakuta madawa na nini, nikamwombea. Huyo huyo akafunguliwa, akabarikiwa. Alipotoka hapa akaacha kusali. Yaani kanisa wanafundisha tu uchawi, piga wachawi, sisi ni wachawi. Ningesali lakini sasa kila siku ni wachawi, wachawi, wachawi. Nikasema huyu sio mzima huyu. Sisi hapa mtu akiwa mwanga anapita, hawezi kukaa. Tunaye Mungu tuliye naye hapa, tunamwamini. Yaani hapa mtu akiwa mchawi aje tu asikilizie, hata kaa. Kwa sababu hakuna mtu akubadilisha mfumo wetu, msingi wetu wa Mungu aliotupa wa neno. Hawezi kutubadilisha wakala wa kuzimu, hawezi kutubadilisha shetani, hawezi kutubadilisha mganga wa kienyeji, hawezi kutubadilisha mchawi. Huo ndio msingi Mungu aliotupa. Tutakwenda nao mpaka mwisho. Tubaki wawili, tubaki watatu, tubaki wanne. Huo ndio msimamo wetu kwa jina la Yesu. Ndio msimamo wetu. Wengine walio kusema hivi, yaani mchungaji ukiacha kufundisha mambo ya uchawi, tunatamani kuja kusali kanisani kwako. Wewe una shida gani na uchawi? Mungu aliyekemea uchawi na uganga, wewe unamfuata Mungu afu utaki uchawi ukemewe. Na wakiroga sana watu wasipolala, unasikia wanajisemesha, yaani wachawi nao siku hizi, hii wachawi. Amen. Sisi mimi siachi, wewe vipi?